Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako asubuhi hii ni mimi Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Bunge la Ufaransa lapitisha azimio linalotaka Umoja wa Ulaya kuliita kundi la kampuni binafsi ya ulinzi ya Kirusi Wagner kama kundi la kigaidi. Waziri wa mambo ya nje Saudi Arabia imesema serikali ya taifa hilo imeamua kufungua ubalozi mdogo wa Syria katika ardhi yake taifa hilo la kifalme. Wanadiplomasia na waandamizi wa Marekani na Uingereza kwa pamoja wametoa wito wa kuzingatiwa utawala wa sheria nchini Pakistan. Habari kamili. Paris. Bunge la Ufaransa lilipitisha azimio Jumanne linalotaka Umoja wa Ulaya kuliita kundi la kampuni binafsi ya ulinzi ya Kirusi Wagner kama kundi la kigaidi. Mwasilisha mada mbunge wa chama tawala nchini humo Benjamin Haddad amesema anatumai kuwa itawahimiza mataifa wanachama 27 ya Umoja wa Ulaya kuridhia kuliweka kundi hilo Wagner kwenye orodha yake rasmi ya mashirika ya kigaidi. Kuorodheshwa kama kundi la kigaidi kunamaanisha kuwa wanachama wa Umoja wa Ulaya wanaweza kufungia mali za kundi la Wagner na wanachama wake, huku makampuni ya kiraia na ya Ulaya yakizuiwa kushughulika na wapiganaji hao. Riyadh. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Saudi Arabia imesema serikali ya taifa hilo imeamua kufungua ubalozi mdogo wa Syria katika ardhi ya taifa hilo la kifalme. Uamuzi huo umetolewa siku chache baada ya Syria kurejeshwa katika Umoja wa Mataifa ya Kiarabu, ikiwa ni zaidi ya muongo mmoja baada ya wanachama wake kusimamishwa. Wizara hiyo imesema hatua hiyo pia inakuja kwa maslahi ya kuimarisha usalama na utulivu katika kanda. Hata hivyo, taarifa hiyo haikutoa ufafanuzi ni nini hasa kinafunguliwa, ubalozi kamili au ubalozi mdogo. Saudi Arabia pia, taifa lenye utajiri mkubwa wa mafuta kikanda, lilisitisha mahusiano yake na Syria mwaka 2011. Washington. Wanadiplomasia waandamizi wa Marekani na Uingereza kwa pamoja walitoa wito wa kuzingatiwa utawala wa sheria nchini Pakistan baada ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa zamani wa taifa hilo Imran Khan na hivyo kusababisha ghasia nchini kote. Katika mkutano wao wa pamoja wa waandishi wa habari mjini Washington, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken na alisema wanataka kuhakikisha kwamba chochote kinachotokea Pakistan kinaendana na utawala wa sheria na kikatiba. Akizungumza akiwa pembeni mwa Blinken, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza James Cleverly alitanabaisha kuwa taifa lake linafurahishwa na uhusiano wa muda mrefu na raia wa karibu na wanachama wa Jumuiya ya Madola Pakistan. Hata hivyo, wote wawili walikataa kutoa maoni yao kwa undani zaidi kuhusu kukamatwa kwa Imran Khan, huku Cleverly akisema kuwa hajafahamishwa kwa ukamilifu kuhusu mkasa huo. Accra. Chama cha kiongozi wa upinzani nchini Ghana Ousmane Sonko nchini Senegal, kumradhi, Ousmane Sonko, jana Jumanne kimeupinga uamuzi wa mahakama ambao unaweza kumzuia kiongozi huyo kugombea urais katika uchaguzi ujao wa mwakani, wakionyesha ni kama hila ya mahakama zenye kulenga kumweka kando mpinzani huyo wa rais Macky Sall. Kauli hiyo ni kwa mujibu kutoka kwa upande wa Sonko kufuatia uamuzi wa mahakama wa Jumatatu wa kuongeza muda wake wa adhabu iliyositishwa katika kesi ya kashfa kwa kiwango ambacho kinaweza kumfanya mwanachama huyo na mwanasiasa maarufu anayeshiriki kugombea katika uchaguzi wa rais wa Februari ikiwa hajakatiwa rufaa. Senegal ambayo ilipata uhuru wake kwa Ufaransa mwaka 1960 ilikuwa ikizingatiwa sana kama mfano wa demokrasia imara katika eneo la magharibi mwa Afrika, lakini sakata la muda mrefu la kisheria la Sonko na mashaka ya rais Macky Sall kujaribu kugombea muhula wa tatu Kunachochea maandamano katika miaka ya hivi karibuni. Paris. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, shirika la habari la kimataifa la Ufaransa AFP limesema mratibu wake wa video wa Ukraine, mwandishi Amran Soldamaun, ameuawa katika shambulio la roketi karibu na mji wa Bakhmut mashariki mwa Ukraine. Baadaye shirika hilo lilitoa taarifa yenye kusema mkasa huo ulitokea jioni ya Jumanne katika mji uitwao Chasiv Yar ulio karibu na Bakhmut. Saldon alikuwa ni umri wa miaka 32, alizaliwa Sarajevo ambalo kwa wakati huu ni mji mkuu wa Bosnia. Vikosi vya Urusi vimekuwa vikijaribu kuuteka mji huo kwa muda wa miezi 9 na hivyo kufanya Bakhmut katika kipindi chote hicho kuwa cha makabiliano. Itakumbukwa Mei 2022 mwandishi wa habari mwingine wa Ufaransa Frederic Leodelt ambaye alikuwa akifanya kazi kituo cha televisheni cha Ukraini BMF aliuawa karibu na mji wa Severodonetsk huko huko mashariki mwa Ukraine. Goma. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limesema kumekuwa na idadi kubwa ya visa vya unyanyasaji wa kingono karibu kila siku katika mji mkuu wa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Goma. Shirika hilo limesema kuanzia Aprili 17 hadi 30 kumekuwa likiwasaidia waathirika wapya 48 kwa siku, na hasa katika maeneo ambayo watu wamekuwa wakikimbia makazi yao katika mji mkuu huo wa jimbo lenye mgogoro wa Kivu ya Kaskazini. Shirika hilo MSF limeongeza kwa kusema takriban asilimia 60 ya visa hivyo vinahusisha wanawake ambao walivamiwa katika muda wa saa 72 zilizopita. Jason Rees ambaye ni mratibu wa matukio ya dharura katika shirika la MSF amesema kwa miezi kadha wamekuwa wakishughulika zaidi idadi kubwa ya matukio ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini haijawahi kufikia kiwango cha juu kama ilivyo katika majuma ya hivi karibuni. Mwisho wa habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Asubuhi hii msikilizaji.